AFCON inapopigiwa mama anamalizana nayo kabisa. Follow me. Mama amemwaga raia. Cheki uwanja ulivyotapakaa watu. Kazi inaendelea. Daktari Samia Suluhu Hassan, wewe. Moja ya vitu ambavyo vinajieleza vyenyewe ni shughuli hapa. Cheki nondo inavyopangwa. Inapigwa juu na chini. Chini nondo, juu nondo mwene wane. Halafu inagongelezewa draft fulani ndogo ndogo namna hii kuhakikisha kwamba hili ni kiwanja lenye hadhi ya kimataifa. Huyu ndio Daktari Samia Suluhu Hassan. Hii ndio sekta ya michezo AFCON City.
Tunamshukuru mama yetu Samia kwa kutupa sisi vijana kazi kutazamia, kuitafuta riziki hii yetu rupia Tanzania.
Yeah.
Bila mama isingetusaidia. Tunajua tu mama, najua utatusaidia tano nyingine, najua hospitali zitamiminika pia uwanja huu mpaka uko sehemu za juu wataingia kutoka Senegal, Kameruni, wote Tanzania.
Yeah. AFCON City. Daktari Samia Suluhu Hassan anamalizana na mambo ya AFCON. Kitu kiko asilimia za kutosha.
Hebu chana hata ngoma moja mwanangu, ile unakataa ugali ile.
Ipi ile bana? Kana kataa ugali kumbe kanapenda wali, hata kawe kagonjwa kape wali kanapata afadhali. Ukikapa vidonge kanatapika vidonge. Yaani kale. Cheki minondo. Cheki bwana wane, cheki linondo. Cheki manondo yalivyoshiba. Tuko kwenye uwanja ambao AFCON inapigiwa hapa zaidi ya bilioni 358. Daktari Samia Suluhu Hassan ameoya wanangu salama. Freshi. Njoo uone mwanangu tukio lilivyopigwa la hatari. AFCON mwanawane inapigwa hapa. Cheki wanangu wako hapa wenye professional zao, wababe wa hizi kazi. Wanangu wenyewe wanahakikisha uwanja unakamilika. Wanangu salama. Mzigo unakamilika. Alafu mtu aseme sikushiriki kwenye ujenzi. Hatari sana, hatari sana. Moja ya mambo mazuri ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan ameweka alama hapa Arusha ni eneo hili ambapo AFCON itagongwa hapa mwanawane, ambapo zaidi ya bilioni 358 Daktari Samia Suluhu Hassan ameruhusu zije ili hii ngoma ikamilike. Wanangu wako mzigoni kuhakikisha uwanja unakamilika, vitu viko kwenye mstari. Heshima kubwa, I salute you Madam President. Hapa ni Arusha, AFCON inapigiwa pande hizi ambapo unaambiwa zaidi ya bilioni 358 Daktari Samia Suluhu Hassan ameruhusu zije hapa. Inua mashine, inua, inua, inua ngoma, inua ngoma, peleka ngoma waone, pele oyo. Cheki shughuli ilivyonoga hapa, tayari zege lishamwagwa, yani hapa zinasubiriwa siti zifungwe siti, watu waanze shughuli hapa. Tuko kwenye AFCON. AFCON tunaishuhudia kutoka hapa. Wengine wanajuaga tu story, mama akisema unafikiri ni story. Cheki kazi inayoendelea hapa. Alafu tukisema mtu nimsikie mtu anasema oh, wanasema sema tu. Cheki mzigo unavyoendelea. Mambo mazuri haya nikishuka kutoka kwenye uwanja ambao AFCON itagongewa kutoka hapa. Wakati Daktari Samia Suluhu Hassan anazungumza, wengine wakasema hiyo ni porojo, hizo ni mbwembwe. Leo mzigo huu hapa. Wakati mwingine hujawahi kusafiri kutoka kituo ulichopo au mji uliopo kwenda maeneo mengine, na wewe umekuwa mmoja kati ya watu wanaozungumza kwamba hawajaona kilichofanyika. Leo nimekuleta Arusha, wewe ambaye hujawahi kusafiri kutoka kwenye eneo ambalo uko, uje uone kazi kubwa ambazo zinaendelea. Wakati watu wanaongea vitu ambavyo havina uhalisia, mimi nakuleta bwana wane, uje uone vitu vyenye uhalisia, uje ujionee kazi ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunapozungumza kwamba AFCON itafanyika hapa, yamekuwa ni maswali ambayo wengi mnajiuliza, itafanyikia wapi, itakuwaje kuwaje? Leo tukio hili hapa, tuseme nini kwa habari ya Daktari Samia Suluhu Hassan? Tukizungumzia haya, wengine mnasema huo ni uchawa. Umeona eh? Sema huo ni uchawa. Sasa kama chawa atakuonyesha fact ambazo zinafanyika na abaki kuwa chawa, basi huo uchawa ni mzuri. Nami nimechagua kuwa mmoja wa hao wanaozungumza mambo mema na mazuri ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan anayafanya, alafu wewe utaendelea kuniita chawa na mambo yatakuwa poa. Lakini ni heshima kuwa chawa ambaye anatumia mashine kama hii Kukuonyesha project kubwa zenye akili ambazo Daktari Samia Suluhu Hassan anazifanya kwenye ardhi hii ya Tanzania.
Miradi ni mingi siyo na idadi, tena siyo ya ilimradi, imejengeka kwa ustadi. Wewe twenzetu, twende tukashuhudie vya kwetu, bara visiwani Tanzania yetu, maendeleo sisi ndo zetu.
Huyu ni mtalii wa ndani.